Namshukuru Mungu kwa kumaliza mechi salama. Hakuna mwenye alipata injury mbaya, ila sijui hali ya Kapombe. Kitu kikubwa tu ni kwamba kweli tumefungwa. Ukitizama haina magoli tumefungwa, na kama ni uzoefu wa wachezaji, na kama ni siwezi kusema kama ni mbinu zimetushinda, isipokuwa ni unaona kama ni uzoefu wa mtu huwa anafanya kitu kinakuwa kizuri, huwa kinaleta kizuri matokeo mazuri kwenye timu yake. Sisi inakuwa ni funzo kubwa kuona kama tunaanza raundi ya 16. Kwa hiyo hali hiyo, na imani kwamba mechi ziko mbele tutaziandaa vizuri, tukiona makosa tumefanya leo ili tuende vizuri, tuone tunaokoa timu kwenye hali kwenye ipo. Ukitizama goli tumefungwa ni kwamba ni kitu chepesi, unaona kama palikuwa uoga uwanjani. Mechi ilianza kwa staili ya uoga inapelekea kupata magoli, kuruhusu magoli mepesi kama yale. Kama unafunga magoli matatu mapema unakuwa unafikiria zisirudi kuwa nyingi. Sasa baadaye tulijiamini tukaanza kucheza. Tunacheza mpira tukiumiliki tunakuwa tunapunguza magoli. Ndio kitu kikubwa. Sasa na kweli tumepunguza mpaka mwisho tunamaliza zile zile tatu. Tunasema ni hali ya mchezo imetokea, tunabidi tushukuru hiyo hali ili tuandae mechi za ziko mbele yetu. Hali ya mchezo tumeiona jinsi imeanza. Imeanza vizuri. Kama wanapata goli tukawa tumeshtuka tena. Kitazama hali kwa kweli wanashambulia kushoto kwetu. Tumeona hiyo hali tukawa tunajaribu kuiziba, ila mwenye yuko pale anakuwa kama hajatulia. Sasa mwisho wa siku namaliza kwa hali hiyo, inabidi tukosoe mechi za kufuata.